Mpendwa, nikusalimu kwa jina la Yesu, na wakati huu nipende kukaribisha sana tusikilizane vizuri dakika chache tu, na leo nitakuwa nazungumzia somo linalosema dhambi au uasi au uovu ni jawabu la kukosea kosea mara nyingi. Unapokuwa unakosea kosea mara nyingi, unakosea kosea, unachukulia kawaida, unakosea kosea, unachukulia kawaida, mwisho wa siku utakuja kuzaa dhambi, utakuja kuzaa uasi. Ndio jawabu la kukosea kosea au makosa madogo madogo ambayo unakuwa unayafanya, unajibariki, unasema ah, ni kosa tu hili dogo, wanadamu hatujakamilika, nimekosea leo, kesho nitajirekebisha. Kesho tena unakosea, unasema hivyo hivyo. Siku nyingine unakosea tena unasema hivyo hivyo, mwisho wa siku utaingia kwenye dhambi. Mfano wewe unatamani tamani wasichana, ukimwona muona moyo unaruka, muona mawazo yanahama kabisa, macho yanaingia kwake. Mara ya kwanza, siku ya pili, siku nyingine utatamani kwenda kutongoza, siku nyingine utatamani kwenda kulala naye. Hiyo ni nini? Mwisho wa siku inazaa dhambi. Kwa hiyo dhambi ni jawabu la kukosea kosea mara kwa mara. Dhambi inaandaliwa, dhambi inatengenezewa mazingira. Mtu wa pombe, ukiwa unakunywa pombe unaanza kidogo kidogo, unaanza unaonja onja, unasema ah, ngoja nionje nisikie utamu wake, ngoja nionje nisikie utamu wake. Unaonja unaonja unaonja, at the end of the day, mwisho wa siku unakuja kuwa mlevi mkubwa. Kwa hiyo dhambi ina maandalizi, dhambi ina maandalizi. Unaanza kwa ndio maana Yesu alisema amfyoleaye mwenzake anakuwa ameshaua, kwa sababu ukija kuua unaanza maandalizi, unaanza kule kufyolea, kule kukasirika mara kwa mara kwa watu waliokukosea, kukiendelea kukua kukua kukua, mwishowe kutazaa dhambi, kutazaa uasi. Kwa hiyo dhambi, ndugu zangu, inaandaliwa, inaandaliwa, inatengenezewa mazingira. Ukiona dalili hizo unatakiwa uikatae hiyo roho kabisa, kwa sababu dalili hizo zikiendelea kujijenga mwishowe zinazaa dhambi. Kwa hiyo makosa madogo madogo haya tunayoyachukulia poa, tunayoyachukulia kawaida, tunayoyachukulia hayatatuletea madhara, tukayaona tukaendelea kuyarundika kuyarundika kuyarundika, mwisho wa siku yanakuja kuzaa kosa kubwa ambalo ni dhambi. Kwa hiyo kuna maandiko hapa tutayasoma hapa, anzia Yakobo 1. Yakobo 1 hapa inasemaje? Yakobo 1 hapa, Yakobo aliandika hapa kwamba dhambi mimba ikichukua, Yakobo 1 mstari wa 14 hadi wa 15 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Mstari wa 14 huo. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake alionayo, yani kitu unachokitamani, kuna kitu fulani wewe ukiona ndo moyo unashtuka. Yes. Mstari wa 15 anasema, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, hata wale wanaotamani kuiba, wanaoiba huwa wanaanza kwa kutamani. Ile tamaa inakuwa, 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 kisha kuchukua mimba inazaa dhambi. Anasema halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Yani unaanza kuiandaa, kuitengenezea mazingira dhambi, dhambi, dhambi unaitengenezea mazingira. Unaanza kwa kutamani, unachukulia poa. Unasema ah, nilikuwa napitiwa, kesho tena hivyo hivyo, kesho kutwa, mwisho wa siku unazaa dhambi. Lakini pia katika ile Luka 16:10 inasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo utakuwa mwaminifu kwa kikubwa, kwa sababu ile dhambi inaandaliwa. Ukianza na vikosa hivi vidogo vidogo, vikosa hivi vidogo vidogo, kosa unakosea, unakosea, unapita, unakosea, unafunika kikombe mwanaharamu apite, mwisho wa siku unakosea kosa lililo kubwa ambalo ni dhambi. Mfano Wafalme wa Kwanza 11, Sulemani alikosea kosea, alianza kwa kuleta wanawake kawaida, anaona kawaida, anaona kawaida, mwisho wa siku aliingia kwenye dhambi kubwa ya kuoa wanawake ambao walikuwa na nje ya kabila yake, ambao Mungu alikuwa haruhusu hivyo. Mungu alikuwa hawaruhusu kuoa wanawake wa makabila ambayo ni tofauti na kwao, akaingia kwenye kosa. Nasema hapa Mfalme wa Kwanza 11, Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na Waamoni na Waedomu na Wasidoni na Waiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia Wana wa Israeli msiingie kwao, wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Kwa hiyo Suleiman aligeukia hapa. Alianza hivyo hivyo mdogo mdogo, unavyofanya unakosea, unavyofanya unakosea. Alianza kuchukua mmoja, akaleta wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, akaendelea, akaendelea. Mwisho wa siku akamgeuza moyo kutoka kwenye moyo wa Mungu kwenda moyo mwingine. Lakini pia tuangalie Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza hapa Paulo kuna kitu anawaandikia Wakorinto hapa, Wakorinto wa kwanza 5. Wakorinto wa kwanza 5 mstari ule wa 6. Anasema kujisifu kwenu si kuzuri, amjui kwamba chachu ndogo ulichachusha donge zima? Yaani chachu ndogo, kile kidogo kidogo unachokifanya unakiacha, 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 mwisho wa siku kitakuja kuzaa kuharibu utu wako kabisa. Ule uongo uongo ambao unaanza kukumbatia kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku utakuwa uongo mkubwa. Kule kutamani vitu vya watu unavyokuanza kawaida kawaida, ukachukulia kawaida, ukachukulia ukaenda kukufumbia macho, mwisho wa siku kutakuja kufanya uingie kwenye wizi. Kwa hiyo hapa ndo anasema mstari wa 15:33 sasa, hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unapokuwa unakaa vijiweni, vijua vya watu wanajadili, mabinti wanajadili, mabwana wanavyoiba mabwana za watu, na wewe utajikuta umeshaingia humo na umeshachukuliwa nao. Kwa hiyo ndugu zangu, haya makosa madogo madogo, kukosa kidogo kidogo unachukulia kawaida, unakosa kidogo kidogo unasema ah, nitarekebisha, unakosea tena nitarekebisha, kunakuja kuzaa dhambi. Kwa hiyo Paulo anatuonya tusidanganyike, tusichangamane na vikundi vibaya, lakini pia tusichukulie haya makosa. Ukikosea kosa moja, rekebisha haraka hilo kosa na utoke huko, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Usiseme kwamba ah, nitaendelea bana, katika jina la Yesu nimeshinda. Hapana, ni wewe kuchukua hatua, kuondoka katika yale mazingira na kuja katika mazingira ambayo ni salama kwako, ili usianguke. Mungu akubariki sana, neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Kwa hiyo mwisho wa siku, mwisho niseme kwamba makosa madogo madogo ndio yanakuja kuzaa dhambi. Mungu akubariki sana, neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi. Amen.